Hakuna kama wewe Bwana. Oh, mwenye ukuu kama wako ewe Bwana. Mwenye ushindi kama wako ewe Bwana. Mwenye uwezo kama wako ewe Bwana. Hakuna kama wewe Bwana. Hakuna kama wewe Bwana. Oh, hakuna kama wewe Bwana. Oh, mwenye ukuu kama wako ewe Bwana. Sijaona mwenye ushindi kama wako Bwana. Hakuna kama wewe Bwana. Sifu, hakuna kama wewe Bwana. Hakuna mwenye kama wewe Bwana. Nyosha mikono yako juu, mwambie Mungu wa mwanzilishi asante kwa uzima, kwa afya njema amekupa, kwa ulinzi amekupa tokea asubuhi hadi umefika majira na wakati wa saa hii. Sio kwa uwezo wako, ila ni Mungu amekuwezesha. Mungu wa mwanzilishi. Tuende wapi kama si kwa Mungu huyu wa mishonari? Wengine tulikuwa hatufai, wengine tulidharauliwa, tulionekana hatufai, tulionekana matope, lakini kwa neema yake Mungu wa mishonari leo hii tunang'ara. Rudishie Mungu wa mwanzilishi asante. Mwambie asante kwa uzima, asante kwa neema yake. Wewe uliyeketi mahali hapa, ambia Mungu wa mwanzilishi asante, maanake yeye anapendezwa na shukurani. Unapomwambia asante anafurahia.
Oh, hakuna kama wewe. Hakuna kama wewe. We, hakuna kama wewe Bwana. We, hakuna kama wewe Yahweh. We, hakuna kama wewe Yahweh. Wewe, hakuna kama wewe. Wewe, hakuna kama wewe Bwana. We, hakuna I know all that.
Naliyaweza yote, lakini aliyeniwezesha ni Bwana Yesu.
I was able, whoever enabled me is the Lord Jesus.
Haleluya.
Hallelujah.
Je, wewe una maneno ya neema ya kumfaa jirani yako?
Do you have the words of grace to edify your neighbor?
Upungufu huko, je, una maneno ya kumfaa jirani?
Shortage is there, but can you edify?
Siku moja nilienda kanisa pande hii.
One day I went to one church this side.
Wakaniambia hapa basi bado viazi tu tukarange tule.
They told me this place, it's only some potatoes here.
Tuliletewa viazi waru.
Some potatoes were brought there.
Viazi waru tuliletewa.
The Irish potatoes were brought there.
Haya, sasa vimeisha, hata bado korokoro mbili.
Okay, fine. Now they are finished. It's only 2 tins remaining here.
Oh, na ni kanisa kubwa.
Fine. A very big church.
Wasema makanisa makubwa ndio ukienda utashiba.
You say when you go to bigger churches, you'll be filled.
Kanisa kubwa ambalo hata ukiangalia hivi waona nikienda hapo hapo ni kushiba kutupu.
A very big church that when you look around, you think, should I go there? I'll be filled.
Hakuna kitu.
Nothing was there.
Nawaambia karangeni hivyo viazi tule tu.
I'll tell them, you fry the potatoes, will be filled.
Mimi sina tabia ya umeenda kanisani basi nafungua kabati ndio nianze Jumapili.
I don't have a habit when you go to church. So I open the cupboard.
Sasa nianze na kabati iko hivi, mtajua.
Now on Sunday, I start saying the cupboard is this and this.
Hata siyazungumuzi hayo.
I don't talk about that.
Haleluya!
Hallelujah.
Sikuletwa na hayo, nimeletwa na hizo roho za watu.
I was not brought by the food, but the souls of people.
Tia amani hawa watu.
Edify these people.
Huko kwangu nimeacha korokoro ya mahindi.
In my home, I've left
Hata sijateta na watu kwa sababu ya kabati haina blue band ya kwenda.
totally no. I've not brought, I've never quarreled.
Hata siku moja tangu niende makanisani
I've never gone there and quarreled with people because of, and I've,
na sijalala na njaa. Hata pale ambapo panaambiwa kuna njaa, mimi nikienda sijalala na njaa.
where people say there's nothing, I've never gone without food.
Nikawaambia chemsheni tule.
I told them, you boil that we eat.
Bwana Mungu wao atafanya njia.
The Lord God of will make a way.
Wala sikuwangoja waje Jumapili ndio niseme imekuweje.
Neither did I wait for the Sunday and question them.
Wakanambia basi tena hapa walisema kama kuna upungufu tupigie wazee simu.
They told me now, they said if there's nothing,
Tena ajabu ukiwapigia basi wanateta, mwingine nani?
wonderfully when you call them, they are quarreling a lot.
Mnanipigia mimi, wengine mmewapigia, kwa nini mnanipigia mimi?
Who are you calling me only?
Waambia hata msipige simu, ache.
I told them, don't call anyone.
Pige simu.
Don't call anyone.
Wala sikuwa na neno kwa nini wanafanya hivi.
Neither did I question, why are they doing this?
Najua ni wanyonge, kila mmoja na mzigo wake.
I know they are needy in life.
Hali ya maisha sio hiyo.
The state of life is not that good.
Miaka hiyo.
Those years,
Sema Mungu anasema Elia aliletewa kunguru akaleta chakula.
they say, Elijah, a raven came unto him and brought him food.
Ilipofika saa 8 tumekula tumemaliza hiyo viazi.
When it came to, we've already eaten the Irish potatoes.
Kijana akaniambia, Pastor, nimepigiwa simu niende huko town ndugu nione.
A boy told me, Pastor, I've been called to go to town.
Uende town kuna ndugu huko Tena huyo ndugu ana karibu mwezi mingapi hajakuwa hapa kanisani.
You go to town, fine. Fine. That brother, almost months, he was not present in church.
Na ninamjua.
And I knew him very well.
Oh.
Fine.
Amekwambia uende town, hata Jumapili hapo hapa.
He has told you to go to town. He was not there on Sunday.
Amenipigia simu niende.
He has called me, I go to town.
Aenda.
Fine, I'm going.
Una tikiti? Ah, sina.
Do you have the fare with you? I don't have the fare.
Haya 100 ndio hiyo, enda.
The 100 shillings here. Go to town.
Aliporudi saa 10 anacheka mwenyewe.
When he came back at 4, he was laughing a lot.
Amebeba jifurushi bag la nylon limefungiwa huku juu.
He was carrying a nylon bag tied on top, sweating.
Ametoka jasho. Sema pastor, wewe una imani kubwa.
He says, Pastor, okay, you truly have great faith with you.
Imani kubwa ya vipi?
What is it?
Hata si kubwa, ni ndogo.
Not great, very little.
Hallelujah.
Hallelujah.
Anasema unaona hii bag limejaa hii.
He said, you see this bag here?
Ameniita ndugu akanipeleka kwa buchari.
He has called me. He has taken me to the butchery.
Akasema mbuzi nzima iko wapi? Ndio hii.
He said, they all go to be slaughtered.
Haya, katakata na kichwa chake na miguu yake na nini, tieni hapa.
Now, the head, the... Okay.
Haleluya.
Hallelujah.
Na si kwamba nilisimama Jumapili nikateta na washirika.
I didn't stand on Sunday and quarrel with them.
Mimi nilihubiri Yesu ni Bwana, anabariki kwa watumikiao Mungu kwa hiari.
I preached Jesus is the Lord and blessed those who serve.
Wala sikuwapiga makombora kwa sababu ya kukula.
Neither did I bomb them.
Hiyo si maneno ya neema, hiyo ya kumfaa mhitaji.
Those are not the words of grace to edify the needy person. Okay?
Nikawaambia jazeni kabati.
I told them, fill the cupboard.
Kabati kajaa nyama tupu ndi.
The cupboard was full of meat.
Na mimi nitasema kulaji wa nyama.
And I don't eat meat a lot.
Mimi wangu ni mkunde na mchunga wa uchungu na munavu, basi hapo umeniweza kabisa.
To me, I eat vegetables.
Lakini manyama nyama utaona nimeonja sawa, lakini hata si mulaji wa nyama.
But meat, I just taste some meat. I don't eat meat a lot.
Ndi kabati.
The cupboard was full.
Nikamwambia haya, alileta mboga ataleta na unga nao.
I told them whoever brought the radish will bring the flour too.
Hata msiwe na vita na watu.
Don't even fight any.
Wala hapa moyoni sina kulaumu kwa nini wazee hawa, kwa nini watu Ilipofika jioni tena kama saa 12, wenyewe dada amekuja ana mifuko ya unga.
In my heart, I never blamed why don't people do this and this. Come evening at around 6, a sister came with packets of flour.
Haya.
Okay then.
Ndio vijana wakasema, tumejua kweli.
Now the young man said, now your faith is great.
Imani yako ni kubwa. Nikamwambia hata ni ndogo yenyewe.
I said it's very little.
Haleluya.
Hallelujah.
Kwa hivyo unaweza kuwa kizuizi cha mema nyingi na baraka nyingi maishani mwako.
So, you can hinder many blessings in your life.
Maana upungufu ukija umejaa vita.
Because when shortages come, you're full of fighting.
Moyo wako hauna neema ya kuchukuliana na unyonge.
Your heart doesn't have the grace to bear with the weaknesses.
Ukifika kwa upungufu wa amani huna.
When you get to shortages, no peace with it.
Umejaa vita na manunguniko.
You are full of fights and murmuring.
Na kinasema furahini katika Bwana siku zote.
And it says, rejoice in the Lord always.
Tena neno lolote lililoovu lisitoke kinywani mwenu,
Any evil word not to come from your mouth,
bali la kumfaa mhitaji, liwape neema wanaosikia.
but the words to edify the needy and give grace to the hearers.
Hallelujah.
Hallelujah.